Anaenda Tazi, anaenda, hakuna mtazamaji. Tazi lazima ashikwe. Cameraman. Cameraman. Naam, uhali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja nimeshaweza kuchangamka baada ya kuwasili ili eneo. Nimeweza kuchangamka kwa sababu huyu kenge nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu, huyu kenge nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu kwa sababu nimesikia ni jizi. Hii onyesha kamera bani, sogea, onyesha picha. Hili ni jizi. Umeona huyu, hii picha hii ni jizi, na nikuibie tu siri, hili ni liuaji, lilimuua mlinzi. Kwa kama maafisa wenzangu walishindwa kumfinya vizuri, leo mimi naenda kumfinya. Na nilisikia baada ya kutoka kule lock up amekaa na walinzi, ana majibwa. Sasa mimi siogopi majibwa. Onyesha, onyesha, nimekuja kiafsa kabisa. Umeona hata bodaboda wana huzuni kubwa kwa sababu huyu bwana mkubwa amekuwa anafanya mambo ya hovyo hovyo. Onyesha hata mtaa wake, onyesha eti umeona eti Tazi. Jamani, hivi ni vichekesho kweli kweli. Eti naye ni dokta, sasa hana udokta wote. Na nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa nataka nikamwangalie huko ndani anafanya biashara gani, kwa sababu ametoka lock up, amepigwa vijembe, amevunjwa vunjwa kweli kweli, lakini bado ana maendeleo. Sasa nataka nikaangalie huko maendeleo hayo yametokana na nini. Angalia hata hoteli yake, onyesha, onyesha tu, usiogope lolote, onyesha, onyesha. Umeona hata hoteli yake hiyo, bwana mkubwa ametoka lock up kule, kameachiliwa, afu kamekuja hapa tena bado kanaendelea. Sasa nitahakikisha haka bwana mdogo kanarudi kijijini na kanafilisika kabisa. Umeona maisha yake yamekuwa bomba tena, yamekuwa bomba. Sasa mimi kama ofisa nimekuja hapa kukuibia siri. Kale ka bwana mdogo katazi kanakaa hapa, onyesha. Nimesikia kana mambwa na nimesikia kana mambwa. Sasa mimi siogopi mambwa, mimi sio mwanamke, mimi sio mwanamke wa kuogopa mambwa. Na yani hata kama kuna mlinzi na yeye ni kenge kama kenge wengine. Kwanza mlinzi mwenyewe hana nguvu, nasikia ana kakeivanti amekashikilia hivi mfukoni. Kwa hiyo nikifika pale ni kumpiga tu ngumi moja kwenye goti, mwisho wa siku analegea, tumbo lake linakuwa ni hovyo hovyo. Umeona hawa wanapeleka supu ambayo imechanganywa na ugoro ili watu waweze kulewa, anapeleka supu iliyochanganywa na ugoro. Sasa moja kwa moja tumekuja hapa, angalia, umeona geti lake limeandikwa Tazi, Tazi Genius, Freemason huyu. Huyu ni Freemason, na nikuibie tu siri, siogopi lolote, naingia. Kwa nini unakuwa Freemason na unaua wenzako? Anaua wenzake kiuchawi, na huyu ni mchawi. Kameramani usiogope lolote. Msingi mbio. Moja kwa moja nimeshaweza kufika kwa Tazi hapa. Umeona hili bango, anajiita Tazi Genius. Umeona hili nyota, manake huu ni uchawi, huyu ni Freemason. Sasa hatuwezi kukubali kukutana na mafrimasoni. Mtazamaji, kameramani kuwa makini hapo, kameramani kuwa makini hapo kwa sababu kunaenda kuchangamka. Ngoja niangalie kwanza mazingira. Njoo, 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 usiogope lolote. Usiogope lolote. Onyesha, onyesha mazingira. Umeona bwana mdogo kalishikwa, kameshikwa, kamekuja, kamejitutumua tena, kanaendeleza ujenzi. Na kwa nini uendeleze ujenzi na hela unazitoa wapi? Kafrimasoni yaka. Umeona hata waheshimiwa hapa wanahuzunika kweli kweli kwa sababu huyu mheshimiwa kaka kajamani kafrimasoni. Umeona hata gari ya mafrimasoni kabisa, umeona kagari keusi haka, manake gari la waganga linakuaga jeusi. Umeona watu wanahuzunika, wanahuzunika, unakuaje Freemason? He, mtazamaji, naona kule kunaenda kuchangamka, kule kunaenda kuchangamka. Onyesha, onyesha, sogea kameramani, sogea. Unaogopa nini? Usiogope wewe. Onyesha. Umeona hii gari, nikuibie tu siri. Umeona haka kamkonga haka kamewekwa mlungi humu ndani. Kuna mlungi pamoja na keta za bangi. Sasa humu ndani inaonekana kuna biashara zinazofanyika ambazo sio nzuri. Anapata wapi hela? Anapata wapi hela huyu mtoto? Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni gwiji kiasi gani. Angalia. Umeona sasa watu wametetemeka, lakini kule mbele naona kama kunaenda kuchangamka, lakini mimi siogopi. Ngoja nimuulize kameramani, turudi au niende? Niende au turudi? Twende. Sawa. Watazamaji mniombee hapo, comment hapo kwamba kumechangamka niende, na ninaona dada muuza juisi amesimama kule mbele na siogopi. Kameramani piga kwenzi nipate hasira niende. Piga kwenzi. Safi, nimeshapata hasira. Onyesha, onyesha, onyesha. Ninaenda kwa uchangamfu mkubwa moja kwa moja. Napita kwa uchangamfu, siogopi lolote. Umeona huyu mlinzi?
Huyu mlinzi naye ni mchawi, mlinzi naye ni mchawi. Malinzi ya kifilimasoni ndo yako hivi. Huyu bwana mdogo anapata wapi hela? Anaanza kumfuata mwenzake, unamfuata mwenzako amefanya nini?
Unaenda wapi?
Unamfuata eh?
Unaenda wapi?
Sasa unaanza kumfuata mwenzako.
Unaenda wapi? Wewe ni nani?
Huku mimi nani, mimi ni afisa.
Umetumwa? Unataka nini?
Mi ni afisa.
Umetumwa hapa?
Mi nimekuja kumnasa huyu nani Tazi, nasikia na hela za manyoka. Sasa kwa nini yani ametoka lock up muda sio mrefu, anafanya maendeleo, anatoa wapi hela? Ndo mimi ni prosecutor general, yani na kakitengo fulani fulani, yani mimi ni ofisa wa kujitegemea, yani ripota wa kujitegemea, ninaye wachunguza vijana wanapata wapi hela au wanaiba, wanahujumu uchumi eh?
Unakuja kumnasa wewe kama nani? Nani amekuagiza hapa?
Kwa sababu mtu aweze kawa na maendeleo. Kameramani hebu nani huyu bwana mkubwa
Unajua unachokiongea?
Yani hapa mimi naomba nisaidie, naenda naongea naye tu kidogo tu kidogo tu, afu natoka, yani sileti hata vurugu.
Una appointment naye?
Sina appointment naye, ila nimtumia message, message zimefutika.
Hapana, haiwezekani. Wewe rudi, ondoka.
Umeona, lakini bado tuko live kwa mbali. Bwana mkubwa, samahani, naomba nisaidie, naongea naye kidogo tu. Kidogo tu. Kameramani pita haraka haraka wewe, tunaenda huko, mimi sio mwanamke. Wewe nani, naenda kuongea naye tu kawaida, naenda kuongea naye tu kawaida.
Sikiliza. Nakupa dakika moja ya kwenda huko. Ukizingua, una bahati.
Sawa.
Ukizingua, una bahati.
Sina bahati. Sawa sawa. Umeona amesema tutatufuliwa kweli kweli, lakini umeona tangulia nakuja. Tangulia tunakuja. Umeona huyo ni dada wa kusaga juisi za matunda, ameenda kuniandalia juisi za matunda huko na wamenipokea kwa shangwe, na ndio maana unaona nimefika hapa. Walinzi wote wamekimbilia ndani, wanatetemeka, matumbo yamewabana. Ehe, matumbo yamewabana. Angalia sasa ninapoenda kwa uchangamfu mkubwa, kwa sababu naonekana kama prosecutor kweli, na nikifika pale Tazi na mnasa tunaenda naye polisi. Huwezi ukawa, angalia majumba anayojenga huyu kenge kabisa. Alafu nimesikia sikia huyu bwana mkubwa ana hela za manyoka. Sasa hizo hela za manyoka hizo ndo zinaenda kumtia hatiani leo, namvunja mguu na walinzi wake wote ni akina mama tupu.
Wagye paa bi di nanso.
Siogopi lolote. Twende kameramani. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Huku hapa ni hawa ni vijana wangu tu. Umeona hata aliyenipokea yule naye ni mama tu, na naenda moja kwa moja live bila chenga. We vipi bana? Mimi nitishwe kama nani? Yaani nitishwe mimi kama nani? Walinzi wote wamenipokea, wamekimbilia ndani walinzi, majirani wote wameingia ndani, wamekimbilia nyumbani kwao. Walinzi wamenipokea vizuri kwa amani.
Umesikia nilichokwambia? Ukienda kukizingua, una bahati.
Sawa. Sasa unaanza kumsukumiza mwenzako, unamsukumiza mwenzako ana makosa gani? Nikikupiga uanze kusema watu wachokozi. Umeona? Kameramani rudishia geti. Onyesha, onyesha ninavyorudishia geti. Wewe, ngoja ngoja nijitambe kidogo. Oya bana mkubwa, tusubiri hapo nje basi.
Sikiliza. Usije ukazingua baba.
Asizingui, sizingui.
Usije ukazingua.
Asizingui, sizingui. Safi kabisa. Umeona, huyo ni moja kati ya wadogo zangu ambao wamenipokea hapa kwa Tazi na wameninyenyekea. Umeona pale alipo amesema tumbo la kuhala limeweza kumshika, kwa hiyo ameenda huko chooni kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa. Nimefika hapa, umeona hii ndio ofisi ya Tazi. Huyu bwana mkubwa ana hela za manyoka, alafu kanaonekana ni kauaji uaji. Yaani nilipofika tu hapa nimeona kabisa kananukia uaji uaji. Sasa moja kwa moja naingia ndani kwa uchangamfu. Nibishe hodi mimi nani? Mimi sio mwanamke, mimi sio mwanamke, siwezi kubisha hodi. Kameramani ingia moja kwa moja, ingia moja kwa moja. Nibishe hodi mimi nani? Mimi sio mwanamke, na humu ndani wanauza juisi za tende, wanauza juisi za tende. Mtazamaji, hii kazi nimeweza kujitolea ili serikali iweze kupata ripoti. Vijana wanapata wapi hela? Sikalikuwa lock up haka imekuwaje kwaje? Twende.
Mwambie mama achukue hapo. Hamna shida.
Yes, moja kwa moja umeona mimi ndo mgeni rasmi, mimi ndo mgeni rasmi.
Bobo wagye paa bi di nanso.
Kameramani ingia, ingia. Hata wakijiuliza huyu bwana mkubwa ametokea wapi, we ingia tu, onyesha kila kitu. Umeona, onyesha, onyesha. Watu wanakula, watu wanakula. Baada ya kufika mimi ndo watu wanajifanya wako bize kula. Kwa nini unakula? Kumbe nikuibie tu siri, hivi vijamaa ndo vinatumwaga kwenda kuchukua mifuko ya maloba ya manyoka huko kijijini. Wananunua manyoka, wanakuja hapa wanafanya biashara za manyoka pamoja na mautumbo yaliyooza. Umeona ofisi wanajipepea hadi na feni. Mna raha gani ya kujipepea na feni? Umeona huyu anayeinama inama, huyu mheshimiwa huyu ndo dalali mkuu, anatafuta huyu, anatafuta makobe yale bikra huyu.
Shenzi mkubwa. Mkenge mwenyewe huyu hapa. Onyesha, onyesha kenge mwenyewe huyu hapa. Shenzi kabisa hili hapa limeficha hapa. Lilijua nitalikosa. Hovyo hovyo limecheka. Vichekesho kweli kweli. Umeona nimeweza kufika, wamenipongeza.
Oya, vipi hapo?
Bana nani kameramani njoo, mimi siogopi lolote. Niogope mimi mwanamke. Moja kwa moja. Tazi huyu hapa. Anajiita mfalme wa dawa za asili. Kumbe ni kaga. Njoo nikuibie siri, njoo njoo. Sasa hapa naongea naye vizuri kiubusara kidogo, afu baada ya hapo anaenda polisi moja kwa moja. Umeona kipindi kimeanza upya. Mimi ni Benjamin Mzinga kutoka hapa kwa Tazi. Bana, mambo vipi kaka?
Safi, mbona hivyo aisee, vipi?
Bana
Mimi sina kuonaga kwenye TikTok au sio wewe?
ndo mimi ripota wa mchongo. Sasa hivi najiita ripota wa serikali kwa ajili ya kunyosha vijana waweze kukaa sawa. Kwanza hongera sana, lakini pia pole sana kwa vitu ambavyo ulivipitia hapa katikati ndugu yangu.
Asante sana.
Yani siamini, na watu wengi sana Watanzania wengi hatukutegemea kama tutamuona Tazi kwa mara nyingine akiwa na amani, akiwa huru na maisha mengine yanaendelea.
Da, namshukuru Mungu.
Okay, na kuna vitu vingi sana ambavyo nilitamani tuzungumze, lakini kama hautojali tuibe kamda kako kidogo tuweze kuzungumza. Umekuwa ni mtu maarufu sana tofauti na watu wengine, na kwa haraka haraka watu wanaweza kajiuliza huyu anaweza kaa sio Tazi bwana, sijui unaweza ukatugeuzia kakofia kidogo.
Mm.
Yes, mwenyewe huyo hapo, ehe.
Ngoja nivue.
Sogeza tu jizi lenyewe hilo hapo, na huyo ndo anayedanganya watu, anajaza mkaa pamoja na maji meusi yale maoili, ananywesha watu, na nimepita hapo nimekuta watu wana matumbo ya kuhara. Umeona linacheka, maana yake anajua ameshanaswa na ameona kabisa hana jeuri. Kwa hiyo kinachofanya anajichekesha tu. Na nikuibie tu siri, huku wewe huko nyuma unaona panalia, huko nyuma kuna chumba makonokono yanajifungua, hayo makonokono vile vitoto wanavitoa kafara, na kafara nyingine amepanga kumtoa huyu. Onyesha na kenyewe, kaonyesha na kenyewe. Amepanga kukatoa kafara hako kanacheka. Bwana mkubwa, hizi kafara umeanza kutoa lini?
Kafara? Kafara gani?
Umeona amesema ni kweli kabisa, na hapa kitakachofuata ni kumuua mtu mmoja humu ndani, na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuibia siri, japokuwa siwezi kujua kama nitatoka au sitotoka, lakini mimi ni officer, najua plani za kutoka. Bana, kwanza nisamee bana, najua mimi kidogo katika kutafuta ugali waga nachangamka kidogo, si unajua wanzu ukiukinywa tena.
Sasa utafuta ugali hivyo unavyoongea, sasa mwingine anaweza akafikiria tofauti. Tunapenda utafute ugali na napenda unachofanya, unajituma, lakini
Kwa hiyo Tazi ni moja kati ya mashabiki zangu.
mimi nakuelewa kwa sababu unapambana.
Yeah.
Mtu yote anayepambana kijana, mimi namkubali sana.
Okay.
Sina roho mbaya.
Bana, mimi kwanza kabisa tuseme mimi ni mtu ambaye nilikuwa nakufuatilia before, na hata kilivyokuja kutokea kile ambacho kilitokea, na mimi ni mtu ambaye nilijisikia vibaya, na nilianza kuwatafuta watu fulani fulani ambao walikuwa wanashindana na wewe kukuangusha kiuchumi, lakini pia kihuduma, kwa huduma ambayo unaifanya. Na nilitaka nimnase yule kenge, bahati nzuri akashtuka. Yani nilitaka nimnase yule kenge akashtuka, na ningemnasa wenda ripota wa mchongo usingemjua tena, kwa sababu yule bwana vitu nilivyotaka nimzushie wenda angekuwa ameshikwa na amefungwa, na wenda ningekufa kabisa. Lakini moja kwa moja tunakufahamu kama Tazi, na hapo tumekuta mtaa kabisa, kibao cha mtaa kimeandikwa Tazi. Sasa mbona una heshima kubwa sana hivyo? Kwa sababu kuna watu wengine wenda hawajui, lakini hawajui heshima yako imetokana na nini au shughuli yako kubwa ni ipi, ndugu yangu.
Wewe si umefika hapo?
Yani nimesikia sikia wewe ni mganga, yani ni mganga ambaye anaanza hizi kazi, na watu walio wengi wanachukua dawa zinaenda kwa, yani dawa ya kichwa tumbo linaenda kufungua. Sasa sijajua wewe taaluma hii kweli ni mganga au unafanya kazi gani?
Mimi ni mganga, sema labda maendeleo yasikutishe. Ukiwa mwaminifu na una vitu vya kweli, fedha utapata.
Tazi bana ni mtu ambaye ni kijana ambaye kwa mimi ninavyojua ni kijana ambaye mwenye pesa, lakini mara nyingi sana hapendi kuweka wazi. Hivi ni kweli?
Tutaweka wazi baadhi ya vitu, sio kila kitu uweke wazi.
Lakini pia tunafahamu kwa kawaida waganga mara nyingi sana lazima awe polini pembeni, halafu uwezi ukakuta kwa mganga kuna tiles kama hivi. Je, hii au mbona kama unatupa wasiwasi Tazi? Watu hawapigwi kweli?
Waganga. Sasa uganga.
Au wapigaji au ni hao wengine wengine?
Yaani iko hivi, uganga si achana na mambo ya kizamani. Mtu anataka bana, naenda kuhudumiwa. Ninataka jambo langu liende, anaangalia na yule mtu. Unaweza ukaenda kwa mtu anakwambia akupe utajiri, anakaa nyumba ya nyasi. Kweli huyo utajiri anaupata wapi? Kwa nini asiwe yeye tajiri?
Bwana Tazi, kuna swali mimi najiuliza hapa, maanake mafanikio haya umetaja, umeshirikisha mizimu hapa. Kwa maana ya kwamba utajiri ulionao ni pesa za wateja, lakini mizimu inahusika vipi hapa? Unajua watu wengi hawafahamu hili. Mizimu inahusika vipi na utajiri wa mtu?
Yaani
Au unaletewa vipi?
mizimu inahusika kwa sababu kila mtu ana imani. Wewe una mizimu ya kwenu, mimi nina mizimu ya kwetu, na kila koo au kila kabila ina matambiko.
Kweli kabisa.
Mimi ninaamini mizimu ya kwetu katika kufungua njia za kuleta watu, za kufungua njia ya fedha, za kuwavuta watu, maana watu ni fedha.
Kweli kabisa.
Na unapata vipi? Ni kutokana na kazi unaofanya. Kama ukifanikiwa bwana, naamini utawatafuta watu wengine waje niwatibie, kwa sababu unaamini pale unapompeleka ni sehemu sahihi.
Oh, hongera sana. Hapo tumepata elimu vizuri kabisa. Na uganga ni nini? Yaani uganga ni nini? Maanake nikiuliza hivyo kwa maana ya kwamba kuna watu wengine wana waganga wa mitishamba. Akishajua kwamba mwarobaini unasaidia tumbo, mwarobaini unasaidia hiki, basi tayari ndio unakuwa mganga, au kuna vitu vingine zaidi?
Uganga ni kujua mchanganyiko wa miti.
Hivyo eh?
Unaweza ukawa mganga alafu miti hujui. Kwa hiyo
Lakini tunafahamu kwamba unaweza ukawa unajua mchanganyiko wa miti, lakini mizimu pia ina nafasi yake kwenye uganga.
mizimu ina nafasi kubwa sana, kwa sababu ukiwa kama mganga kuna design nyingi ya uganga. Kuna uganga wa kulisi, kuna uganga wa kujifunza, kuna uganga wa kalama, alafu kuna uganga wa kununua. Sasa uganga ambao ninajua mimi wa mizimu ni ile kalama ambayo ipo katika koo yenu na we mwenyewe umekuchagua kuwa mganga.
Na Tazi ni mganga wa namna gani hapa, wa kusomea au mganga wa namna gani?
Mimi kwetu kote baba, mimi ni ukoo wa Nonya. Kwetu ni machifu. Babangu, mamangu wana asili ya uganga. Ndio maana mkono huu nikikupa dawa, simaanishi kwamba nikikupa dawa dunia nzima itafanikiwa. 98% kufanikiwa kupo. Ndio maana napata watu, napata fedha. Mimi si wengi wanahisi mimi nina biashara nyingine. Ni
Bana, mimi tulipofika hapa, yani kiuhalisia, hata mtazamaji ukiona, nadhani umeona kule bwana mkubwa amenipa wasiwasi mkubwa sana, na tukiachana na mazingira, lakini watu ambao wako chini yake, watu ambao wako nyuma yake ni wengi sana. Na swali la msingi, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakawa wana shida mbalimbali, ni magonjwa ya namna gani namna gani ambayo mtu unaweza ukamsaidia?
Mimi natibu magonjwa yote sugu.
Magonjwa yote sugu.
Yeah. Unayajua we ni sugu.
Kuna malaria kali, kuna kansa, kuna kitu gani, vyote hivyo vinawezekana.
Hivyo hayo magonjwa yanatibika shehe. Unajua nikisema mimi itakuwa uongo, bali utapata shuhuda za watu. Kama unanifuatilia, nina shuhuda mpaka nchi unazozijua wewe kubwa. Kwa hiyo sio hivyo tu, ukiangalia simu yangu hapa, ndio maana huwaga na washauri wateja wangu wasitume message.
Wasitume message.
Nina message 5000, 6000 WhatsApp. Message za kawaida huwaga sisomi.
Oh, hatari.
Hawa ni mashahidi mahiti wangu hapa, vichwa vinauma, simu lazima ikae kwenye chaji. Kwa sababu unapofanya kitu kizuri ni sawa sawa mama ntilie mwenye chakula kizuri.
Lazima awe busy tu.
Lazima awe busy, nitakwambia bana twende pale tukale kwa sababu nishakula. Kwa hiyo na mimi kazi yangu inajieleza. Na unapokuwa unafanya kitu kizuri, maadui nao hawakosi, kwa sababu huenda watu wanauliza, unaweza ukaja juzi tu ukawa na maendeleo makubwa kama mtu wa miaka 20. Kwa hiyo hiyo nayo husda lazima iwepo na chuki lazima iwepo.
Na je, kuna watu wengine labda wanatamani kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine, na wanatamani bila chenga bila nini nini wakupate, wasaidie. Tulitamani kujua wanakupata kwa namna gani.
Mimi niko kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini vile vile unaweza ukaja Pugu kwa Rais, sehemu yoyote wanapaita Pugu kwa Rais, sehemu ukifika Pugu kwa Rais uliza bodaboda yoyote Tazi Genius.
Tazi. Wanakupata.
Unanipata mimi Chanika nzima.
Wanakujua.
Lakini pia kuna wengine walitamani kupata hata mawasiliano ambao wana hilo la muhimu sana hilo jamani.
Mawasiliano yapo. Mawasiliano ya ofisi.
Ya ofisi au mnataka
Halo, nina namba nyingi sana. Halo.
ile inayopatikana haraka.
Namba ya haraka ni 0766 64 65 21. Namba zangu zote zimesajiliwa jina la Tazi Richard Nonya.
Sasa umetaja haraka haraka bana, kuna watu wengine wazito bana, hem tutajie taratibu.
Unajua mimi ni na mambo mengi kwa hata namba ni nyingi.
Ni kweli.
Kuna 0766 64 65 21 na nyingine ni 0698 64 75 21 na nyingine ni 0656 46 65 21. Namba zote usajili ni Tazi Richard Nonya.
Bana, utanitumia hizo namba alafu na mimi nitazipesti pale chini. Kwa hiyo kama unataka kuja kupata huduma hapa, unataka hela za manyoka, unataka mafanikio ya haraka, una magonjwa ya yale yaliyochangamka, kizazi kimetoka, bwana mkubwa ameiba siri hapa, anatibu hata kama wewe kizazi chako kimenyofoka, kimeoza huko, umeozeana huko kwenye kizazi huko ndani, bwana mkubwa anaweza kukutibu.
Karibu tena.
Na wewe kama jogoo hasimame. Kuna matatizo ya wanaume wengi hawana nguvu za kiume, ili nalo unashughulikia?
Inashughulikiwa hilo. Hayo ni matatizo madogo katika kwangu, ni mambo madogo sana huwa na
Umeona amesema kwamba we mwanaume ambaye jogoo apande mlima uje bwana mkubwa akushughulikie, yani akushughulikie ili uweze kukaa sawa na akili ziweze kukukaa sawa. Na moja kwa moja tuzungumzie kwa uchache sana kati ya hivi vitu ambavyo vilitokea hapa katikati, vilikutetelesha kidogo, lakini sio sana kwa mimi nilivyoona na nilipofika hapa, kutokana na tangu utoke kwenye yale matatizo mpaka sasa hivi umepiga maendeleo makubwa sana, huenda umezidi hata pale ulipokuwa. Ilikuwaje kwaje labda mpaka issue inatokea?
mimi sijui kitu aisee, yani mimi sijui kitu. Unajua sometime ukiwa kuna maadui wanapenda maisha yako na hawajafikia.
Yeah.
Kwa zile ni chuki pamoja na watu ambao ni wavivu. Kwa hiyo wavivu wa kufikiria pia na kazi.
Wavivu wa kufikiria.
Kwa hiyo you never know sasa, lakini siwezi kulaumu, labda Mungu alikuwa ananivusha ili niwe mkubwa zaidi.
Lakini tangu uwe huru sasa hivi tuna maisha mengine yanaendelea, lakini hujawahi kuzungumzia kabisa lile tukio kwamba unadhani ni nani au nani alikuwa.
No, nishawahi kuhojiwa lakini siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikijui na mimi nilikuwa sipo. Kwa hiyo hayo mambo yaliyotokea siyajui, siwezi kuzungumza kitu sikijui, nitakuwa muongo sasa.
Na katika tukio lile ulipoteza wapendwa wako. Samani najua ni imepita, lakini watu walitamani wajue, watu wajue.
Yeah, haina shida.
Kwa mtu asiyefahamu ulimpoteza nani ambaye mzee
Mzee. Sasa hiyo siku zote kila aliyeshiriki, kila
aliyeshiriki?
tuweke no comment.
Bana we. Na moyoni mwako kuna kitu gani? Umepanga kulipiza chochote kwa watu waliohusika ambao una
No. Hapana. Mimi silipizi, marehemu alishalipiza kwa sababu kipindi anafariki alishika mchanga na nyasi.
yeah.
Si mimi ni mtaalam, ni mganga, tena mganga mkubwa.
Kwa ile kushika mchanga na nyasi una
Mtu akifa mtu ameshika mchanga na nyasi hivi, kashateketeza mpaka kizazi chenu.
yeah. Ndugu wote
Sisi tunaojua mambo.
na yeah.
Lakini sasa inakuja vipi?
Yeah.
Inaweza ikaenda hii watu wakajisahau, afu wakashangaa wanaanza kupata mashida mashida mashida.
Okay.
Ndio mizimu ilivyo.
Lakini si nadhani itakuwa sio vizuri kumtaja kwa jina hapa, lakini tunaona kama bwana mkubwa sasa hivi anapagawa, yani sijui, lakini anyway mimi najilipua tu, mimi siwazi wala nini. Mshikaji kama anapagawa hivi, wewe hujaona hicho kitu?
Yani huyo hata mnani huyo anatafuta trendi, lakini hahusiki lolote wala juu lolote.
Okay.
Yani ni kwamba yeah sure trendi.
Hata
Yani trendi kwamba anataka kusafiria. Unajua mimi ndiye mganga ninayevuma sasa. Kwa hiyo unajua mtu ukiwepo, ukiwa na maigizo, akaja mtu akafanya kitu kweli. Sasa maigizo watu waga wanayakimbia, wanakuja kwenye uhalisia. Sasa ukiona mtu anavuma na wewe unaona, mimi nilianza anakuja dogo hivi.
Uhalisia.
Kwa kuna ile roho ya kwa nini? Kwa hiyo sasa ile unakuwa wateja sasa una. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukasema uende kupiga fimbo ya mbali. Fimbo ya mbali nayo ikakataa, kwa sababu fimbo ya mbali siku zote uongo unakufa, ukweli unaishi. Kwa hiyo sasa watu wakishashtuka, unakuwa una market, una soko, utabaki kumuonea wivu mtu ambaye sasa anasogea.
Ukweli unaishi. Lakini kuna watu wengi sana walimuhisi kwamba huyu bwana anaweza kwa 100% kwa sababu mlikuwa mna hamwendi sawa, naweza nikasema katika mitandao mlikuwa hamko sawa.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi.
Yule anasafiria upepo.
Anasafiria upepo.
Ana maajabu.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia hapa kwamba Tazi na yule bwana nani ambaye ni kiboko ya kweli?
Mimi nishasema.
Tazi ni moja tu.
Hainaga maneno. Mimi si nishasema hadi serikali.
Mganga ni mmoja tu.
Serikali ni kwamba mimi siongei sana.
Yeah. Au sio?
Atafutwe yule awekwe pale. Mimi niwekwe hapa.
Yeah.
Uwekwe hata uwanja.
Yeah.
Sawa? Alafu tuonyeshane vitu. Haina nini prrr, nini?
Maneno mengi ya nini? Kwa hiyo hapa Tanzania kama kuna mganga yoyote ambaye unamuhofia kwamba huyu nikikaa naye uwanja mmoja kuna vimbola atanipiga nitatetereka.
Tunaheshimiana. Mimi mganga anayeweza nikamfikiria ni wale wa Nigeria na Wagana. Hapa Bongo Bongo tunaheshimiana, lakini uganga wa kunisumbua hamna.
Hamna. Eh?
Kama yupo aje.
Au sio?
Aje.
Bana, kwa mfano kama mimi, kama ripota, mimi kuna muda mwingine naenda sehemu ambazo ni ngumu kidogo. Hivi kuna namna ya kumfanya mtu akipigika asisikie maumivu?
Namna zipo sana. Inatakiwa sasa utafute mfupa wa nani? Wa tembo au wa faru.
Eh.
Kuna dawa zinatengenezwa.
Nyinyi majibu ambao mnanitufuaga sasa dawa imepatikana, mkinitufua sisikii maumivu. Kwa hiyo nyinyi ni majibu na ni wanawake kama wanawake wengine. Kwanza niwaibie siri, mnang'atwa, mnaonitufua na mlionitufua wote mnang'atwa. Na najiamini niko na kakaangu hapa bwana mkubwa, na gharama yake waga inakuwa kiasi gani labda? Maana sasa nikawa napiga kelele hapa afu kumbe mfuko haueleweki, nikaenda kukafuliwa huko nikafa.
Wewe. Issue sio hela, issue tunapataje hivyo vitu? Tukipata dawa zinafanyika. Unaweza ukafanyiwa dawa na wangapi nawafanyia dawa na kuja kutoa asante. Hela sio issue sana. Ndio maana ukitaka kuteka soko kuwa na vitendo.
Yeah.
Wengi waganga matapeli huwa wanakimbilia hela kwa sababu wanajua kazi zao hazina uhakika.
Kwamba hela za muda mfupi mwisho wa siku mambo yanakuwa mengi.
Sasa kama utakula leo, kesho pia kuna njaa.
Wakati naingia nimekuta kuna gari hapo ilikuwa imechomwa moto. Je, ilikuwa ni katika tukio lile?
Katika tukio ile gari ilichomwa na ile gari pale bado serikali inafanya uchunguzi, tutajua kwamba kinaendeleaje. Ndio maana hiyo gari haitoki hapo.
Na kuhusiana na kile kilichotokea, ulione watu wengi sana walisema kwamba kwa the way tukio lilivyotokea ulionekana kama ni mtu ambaye umehusika, lakini kwa sisi ambao tunafahamu, tunamjua Tazi, tunajua ukweli jamaa hajahusika. Je, kwa upande wa serikali kuna kitu gani kinachoendelea? Mahakama, polisi, labda kuna shauri lolote linaloendelea ambalo linakukabili?
Sheria zetu za Tanzania, wewe hata kama wewe ndio umechokozwa au umepigwa, alafu aliyekupiga akawahi polisi, mwenye haki ni yule aliyewahi.
Aliyewahi.
Kwa hiyo miemko na maneno, watu wanasema hichi wanasema hichi. Kwa hiyo serikali itakuchukua, sawa, itakupeleka mahabusu, itafanya uchunguzi, ikionekana una hatia inakuachia. Na nchi yetu kama umeua huwezi kutoka.
Huwezi kutoka.
Kama hujahusika hujahusika tu, hata watengeneze vipi. Hivi kweli wewe unaweza ukamuua mtu anakulindia familia yako, mali zako?
Haiwezekani.
Alafu huyo sasa wanaosema kwamba labda mimi nimehusika ni rafiki yangu, kwanza marehemu kaondoka, mimi namdai laki hizi kwa sababu mimi kwangu sio mimi tu.
Mbili.
Ukiingia ukauliza, achana na mambo ya mitandao, mimi wafanyakazi wangu wote, mtu ana shida anakopeshwa hela kwangu.
Anakopeshwa.
Anakopeshwa hela, sio yani wewe fanya research, lakini miemko ile sijui alipi nini. Unajua watu wasiokupenda unapopata janga, kila mtu lazima aongee ili kukuchafua.
Kwa maana hiyo unaweza ukasema kuna watu wengine waliokuwa wanachochea walikuwa ndani ya familia, yani ndani, yani nikisema ndani ya kampuni yako, kuna wengine walikuwa wanashirikiana na wabaya.
Amna. Yani wale waliochochea ni wale ambao labda walikuwepo wakati mulio. Maana kwangu ni kama dodo, ukiwa mimi katika ofisi yangu njaa wewe una. Kwa hiyo ukitimuliwa lazima umie, sio kuteteleka tu, unaumia.
Lazima uteteleke
Kwa hiyo lazima
na haurudishi mtu akishaondoka, pumzika.
no, sinaga hiyo. Na ukishatimuliwa lazima, kunajua binadamu tumeumbwa na hila na wivu na chuki, lazima niwe tena adui wakati mimi nimekutimua kwa ujinga wako mwenyewe.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Na hilo nathibitisha kwamba amesema hapa kuna binti mmoja alikuwa hapa kwa ajili ya yeye kupata kifungua kinywa, akimaliza kuwahudumia wateja anaenda anamng'ata huko, na amekiri wazi hapa kwamba alikuwa anamfyonza na mfyonzaji wake sio mzuri sana, na kufyonza mpaka kizazi kinasogea. Kwa hiyo bwana mkubwa huyu, kwa sababu dawa zote anazo, dawa zote za kufyonzea anazo.
Sasa wewe unafanya nini tena? Mbona unaniharibia jina isee?
Umeona, amesema yule dada ni upumbavu wake mwenyewe, kwa sababu unapewa kitita afu unaanza kupiga piga mdomo. Anasema hapa alimkata vibao kwanza. Okay, anyway, labda tumalizie kwa vitu vichache sana. Unasema gari hilo bado vyombo husika ambao wanahusika kuhakikisha mambo yanakaa sawa.
Wanaendelea na uchunguzi na vitu vingine, kwa haitakiwi kutolewa pale.
Haitakiwi kutolewa.
Na chuma ilikuwa kama thamani ya shilingi ngapi?
Gari ujue zilipanda, nilinunua ilikuwa ni milioni 10 na ngapi? Sikumbuki. Unajua gari zilipanda kipindi kile na alafu hii sio gari yangu, nilimnunulia mke wangu Mama Maila.
Okay. Kumbe una tazi na mke?
Ya, na mke na watoto.
Alishawahi kuwa mhudumu hapa, mwisho wa siku kachangamka.
Mke wangu. Mke wangu hahusiki wala hajai kuwa mhudumu hapa. Ila mke wangu pia ana maluani maluani, kwa hiyo Tumekutana.
Kwa mmekutana.
Mungu ni mkubwa, tumekutana.
Hivi kuna takiwa ukiwa mganga uangalie hata mwanamke unaenda kumwoa.
Yaani sasa mimi ni mganga, nakoseaje kuoa mwanamke?
Inabidi umpime kwanza. Nimeona hapa kuna kamji hapa, kuna nyumba tumeziona hapo.
Achana na hapa. Hapa wewe unapoona hivi ni vitu vya kawaida. Siku tutaendelea kuwasiliana, nitakupeleka kwenye mihekalu. Hapa sio hekalu.
Bana mtazamaji,
Waaminifu wana dawa na wanajua dawa. Kwa nini wasitushirikishe nchi yetu ikaokolewa kwa haya majanga, magonjwa makubwa makubwa?
Wafungue milango tu.
Wafungue milango. Shida serikali bwana, wanaangalia sana vitu vya nje. Watu angalie na sisi wa ndani, tutawasaidia.
Okay, kwa hiyo naamini mkipewa nafasi mnaweza.
Tunaweza kabisa.
Sawa. Sasa bwana mkubwa, samahani, nataka tutoke hapo nje, kuna katuma kidogo tukazungumze hapo.
Tuma tena. Kwenye mji wangu tuma.
Kuna katuma. Unajua mimi ni balozi lakini pia ni officer.
Okay.
Ni officer.
Twende, hamna shida.
Mimi ni officer, umeona sasa mimi ni officer, umeona ananinyenyekea, huyo ni bwana mdogo ananifatafata tu, umeona? Anataka kukimbia. Umeona bana huyo Hamna.
Nimekuwa tena bwana mdogo boss.
Umeona huyo ni bwana mdogo, na umeona kile wanafuga mapaka, mapaka hayo yanaenda kuloga watu usiku. Yanang'ata watu au wanakuja kuchukua hela. Nadhani
Sasa kwa sababu mimi ndo naondoka kabisa moja kwa moja ofisini nawaacha.
Umeona sasa kameramani, shuka haraka haraka, tunaenda kwa sababu sasa hivi mtuhumiwa anaenda kufikishwa kule jeshi la polisi, kwa sababu umeona mtuhumiwa yuko tayari kwenda bila shuruti na anaondoka bila shuruti ye mwenyewe. Umeona nikiwa kama sasa hizi bwana mkubwa, nimekuja kumnasa huyu bana, anaonekana amna, bado ndo malizia kuongea naye,
Sikiza.
nasubiri.
Wewe unazingua bana.
Sasa Tazi anaenda, Tazi anaenda, Tazi anaenda, hakuna mtazamaji. Tazi lazima ashikwe. Nani cameraman? Huyu bodyguard amesomea wapi? Bodyguard wa Tazi. Cameraman. Bwana mkubwa nisamehe, nisamehe bwana mkubwa. Nisamehe. Nisamehe bwana.
Wewe nikwambie.
Nisamehe, nisamehe. Nisamehe bwana mkubwa. Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe bwana mkubwa.